A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni Waislamu, naomba nikukumbushe, kila mmoja nimkumbushe kitu kimoja katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani mwaka 2022, kwa sababu watu wengi wamefahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala husamehe watu na kutoa rahma na kutoa msamaha. Lakini na kuzindua kitu kimoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana siku na hana dakika na hana mwaka na hana mwezi wa kusamehe watu, isipokuwa anawasamehe kwa kila muda na kila dakika na kila mwezi na kila usiku, kila vile mmoja anavyoomba msamaha ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyomsamehe. Ndugu yangu Muislamu, hebu kumbuka walikuja watu takriban wanne kwa huyu mwanazoni anaitwa Hasan al-Basri. Walikuja watu wanne kushtakia, kila mmoja anashtakia matatizo yake ambayo yanapatikana kwenye mji wake. Lakini hebu sikiliza alivyowajibu. Na wa kwanza alikuja akasema kumwambia, ewe Hasan al-Basri, mimi nina shida. Nina shida gani? Mimi kwetu mji mvua imekatika kabisa, hatuna mvua, kwa hiyo sisi tufanye nini? Akamwambia nendeni mkafanye istighfar. Akaja mtu wa pili akamwambia, kumshtakia, kumwelezea matatizo yake ambayo aliyokuwa nayo na ambayo matatizo anayopatikana ndani ya mji wake, ima yeye binafsi ama watu wengine ambao ni wa karibu yake. Basi akasema vipi? Akamwambia, ewe kiongozi wa umma, mimi nina shida. Nina shida nini? Nina shida ya mali. Mali kabisa, shida, maisha yananitesa, mimi nifanye nini? Basi huyu mwanazoni Hasan al-Basri akamwambia vipi? Akamwambia nenda ukafanye istighfar, nenda ukamwombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaja mtu wa tatu akamwambia, ewe kiongozi wa umma, hakika mimi nina matatizo, nina shida, mimi sina watoto, watoto kabisa, hata kuzingishiwa sina. Sasa akamjibu vipi? Akamwambia kama vile alivyowajibu wale wa kwanza, akasema nenda ukafanye istighfar. Akaja mtu wa nne kumwelezea na kushtakia matatizo yake, akamwambia, ewe kiongozi wa umma, mimi nina matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sisi kwetu kijiji chetu tuna shida ya maji ya kutumia, maji ya kunywa, yani mito yote imekauka kabisa, hatuna maji, tufanye nini? Hasan al-Basri akamwambia nenda mkafanye istighfar. Ndugu yangu Muislamu, na kuonyesha umuhimu wa kufanya istighfar na kuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyajibu masala haya kwenye sura ya 71 ambayo inapatikana ndani ya Qur'an, ni maarufu Suratu Nuhin, kwenye ukurasa 570 ni aya ya 10. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemaliza kila kitu kabisa, akawajibu wote wanne matatizo yao kwa aya moja tu, waende wakafanye istighfar. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe na anisaidie pia, na nyinyi wenye kuangalia video hii atusaidie Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe miongoni mwa watu wenye kufanya istighfar, kumuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.